Tuko na shabiki wa klabu ya Young Africans Official Mume. Habari za wakati huu?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, siku mambo safi kabisa.
Mambo ni bie. E bwana, kwa upande wenu Young Africans kumekuwa na maneno yakiendelea sasa hivi kwamba mmebanwa na ratiba ya ligi kuu NBC Premier League. Ni kweli?
Sisi tuna wachezaji wengi. Kubanwa ratiba ya NBC si kweli kwamba inatubana sana, kwa sababu tuna wachezaji takriban 30 au wachezaji takriban 30, japo tuna majeruhi, lakini kwamba wachezaji wengine wapo, kina Yao Kouassi, kina Faridi Musa, kina Shua Boy, ambao ni wachezaji ambao ni wazoefu katika hii ligi. Kwa hiyo ubanaji wa ligi ama ratiba ndizo hizo hizo wanazofanya wenzetu Ulaya, ila tu wenzetu Ulaya wanatumia miundombinu mizuri kwamba wanafika sehemu husika kwa wakati, aidha treni ama ndege. Kwa hiyo ni ratiba ni ile ile, kupumzika siku mbili, siku ya tatu kucheza. Kama una kikosi kipana, unaweka benchi wale waliocheza mechi iliyopita, unapanga wengine. Hiyo mimi sioni kama ina mashiko sana.
Kwa siku za hapa karibuni klabu ya Yanga imeandamwa na wachezaji wake kupata majeraha, na wapo baadhi ya wanadai kwamba Yanga ile pana akitoka anaingia mtu hamna wakati huu. Wewe kama shabiki unaonaje sasa hivi?
Ya, kwanza kwamba majeruhi, kwamba tunapata majeruhi kama Pacome alipata klabu bingwa majeruhi sawa, tunakubali, lakini kwamba wengine wengi tunasikia wanaumia mazoezini kwa sababu Jobu pia alichezewa rafu mbaya na ama rafu ya kawaida na Ruemba, lakini kwamba je, amepata majeruhi ametoka nao wapi?
Ndio.
Wachezaji wengi wanapata majeruhi mazoezini. Inaonekana kocha wetu sisi hayupo vizuri wa mazoezi, wachezaji hawapo physical. Umeona, kwa sababu mchezaji anatoka mazoezini anapata injury kidogo, akienda kwenye mechi ambayo ni ngumu anatonesha. Inawezekana kocha wetu wa mazoezi anatoa mazoezi magumu ama anatoa mazoezi ambayo hayaendani na soka, mchezo wa soka. Najua kila mtu sio mwalimu wa mazoezi, mwalimu wa mazoezi wako tofauti tofauti. Inawezekana mwalimu wetu wa mazoezi sasa hivi anatoa mazoezi ambayo hayaendani. Na kitu cha pili, inawezekana kwamba uwanja wetu wa mazoezi ni tofauti, ama uwanja wetu wa mazoezi sio mzuri. Kwa nini wachezaji wanapata enka nyingi, wanapata majeruhi wengi? Inawezekana pia hilo linachangia. Lakini kama tungekuwa tumepata sehemu sahihi, basi tungeenda vizuri, ama kuja kuumizwa kwa makusudi nalo pia linachangia. Kwa hiyo unakuta mambo ni matatu: uwanja ama mwalimu ama tunaumizwa kwa makusudi. Hiyo yote yanaingia katika soka.
Wengine wamekuwa wakijadili wakina kumkosoa mwalimu Pedro Goncalves. Unadhani bado hafiti ndani ya Yanga?
Mpira sio mchezo wa ndani. Mpira ni mchezo wa wazi. Mwalimu wetu tofauti na wale walioondoka.
Kila mmoja anaona.
Ni mwalimu ambaye Charles Boniface Mkwasa, Minziro, kiwango chao ni kikubwa kuliko huyu kocha wa sasa hivi.
Turudie hapo, kwa maana Pedro Goncalves ni chini ya Minziro na Boniface Mkwasa.
Yes. Ukimpa Minziro, ukimpa Charles Boniface Mkwasa, ukimpa Mwambusi, ni yuko juu kuliko huyu kocha wa sasa hivi wa Yanga. Yanga unajua kocha wetu sasa hivi ni wa kawaida sana, ila analindwa na vipaji, jopo la vipaji la Yanga na usajili ule wa Yanga.
Mbinu hana.
Mbinu hana. Mbinu hana kabisa. Tena usajili wenyewe anaulindwa ule uliopita. So
Lakini Max
yes, Max Nzengeli, unamkuta Dube, Pacome Zouzoua, au ndo anaomlinda. Yao Kouassi akirudi ni mchezaji mzuri, lakini kwamba kocha wetu hana mbinu. Unaweza kujua ukawa na hata under 20 kina Hamisi kinaanguka, ukawachezesha vizuri wakakupa kitu, lakini kocha wetu sisi ana lundo la wachezaji, kina Faridi Musa ni wachezaji wazuri, Yao Kouassi wale pale, kina Kibwana Shomari ni wachezaji wazuri. Yeye tu kuwatumia kwa staili gani ndo ajui, yeye kumtumia huyu kwa wakati gani ndo ajui. Mchezaji kama Kamalo, mechi ya Azam unamwacha vipi benchi?
alipaswa kucheza
Na unajua kabisa Azam wanavunja kuni. Unaona wale wachezaji wa Azam wanachezea rafu, sisi kuna wavunja kuni pale katikati. Yule Kamalo sio kumweka nje. Unamweka mechi kama yule Shehani yule alikuwa bila cheza kipindi cha kwanza, kwa sababu Shehani yeye anapiga mbali na wewe wachezaji wako hawafiki katika lango. Nimeangalia mechi ya Azam, tuna dakika kama 15 hatujagusa ile chaki ya goalkeeper.
penalty box.
Yes, kama dakika 15 on target hatuna. Ni kwa sababu wachezaji wanacheza away, hawafiki. Hapo pia panahitaji akili gani? Ingiza Shehani, ingiza watu wanaopiga mbali. Umeshindwa hivyo, Ingiza watu wavunja kuni kati kati pale, watu wapaharibu pale kati, unaweka winga zinazokimbia. Unashindwa hata hizo. Yanga kubwa kuliko kocha. Hilo halina kubishi wala sipepesi macho. Yanga ni timu kubwa kuliko kocha tuliyekuwa naye. Tumtafute kocha ambaye atatufikisha nchi ya ahadi kabla dirisha kubwa lijafika au kabla mzunguko wa pili haujafika.
Unadhani kubanwa kwa ratiba, majeraha kadhaa ambayo yanaikabili Yanga, lakini pia mbinu za kocha zitafikisha kwenye nchi ya ahadi kubeba utaji la NBC?
Mpira ni uwekezaji, mpira ni vitu vinavyoonekana. Kama kocha hajajirekebisha hatuwezi kuchukua NBC. Ni kwa sababu Yanga ni kinachotufanya sisi Yanga waione nzuri, timu pinzani kutotufunga sisi.
Kocha anapaswa kujirekebisha wapi? Lakini ukweli ni kwamba
Kama tunapata timu pinzani inatubomoa sisi, tungejua wapi panapovuja. Lakini mimi nawaambiaga siku zote Simba, nyinyi mnasababisha sisi kwenda hivyo hivyo tunavyotaka, ni kwa sababu hamtufungi. Lakini tungefungwa na Simba, tungefungwa na Azam, tungejua wapi panapovuja. Ila kwa sababu soka tunalifahamu, sisi ni mashabiki ambao tunajua soka. Kocha wetu hayupo vizuri na kocha wa mazoezi ya viungo hayupo vizuri. Kama tukibadilisha hao, Yanga itasonga mbele.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Karibu sana.